Kiukweli nimefarajika sana kwa kitendo ambacho kimefanywa na chama kikuu kutuletea mbegu bora ya mbaazi. Sio mbegu ya mbaazi, ni mbegu bora ya mbaazi ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwa mikoa ya kaskazini. Hili wamefanya vizuri sana kwa sababu upeo wao wa kuangalia na dhamira yao ya kutuinua wakulima imekuwa kubwa sana. Hizi mbaazi hata ukiziangalia kwa macho, ndugu mwandishi, zina muonekano wa rangi moja, kitu ambacho kitaweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, yani hawajawa wa binafsi. So unaona wameagiza mzigo mwingi, wanaenda kupanda wao, lakini pia watatugawia sisi wakulima mmoja mmoja. Ina maana kwa mwaka unaofuata mbegu ya mbaazi, yani soko la mbaazi kwetu sisi wakulima itakuwa na tija sana. Na hii bodi inafanya vizuri, bodi ya MAMCU inafanya vizuri sana kwa sababu imeonekana hata kwenye vifungashio. Imekuwa historia sasa hivi. Hili jambo halikuja tu, ni watu wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapongeza sana. Kama ingelikuwa ni maono yangu, yani maamuzi yangu, ningesema hawa jamaa wanatosha, waendelee tu, kwa sababu shida yetu ambazo tulikuwa tunalalamikia zamani sasa hivi hamna. Vifungashio vipo, yani hakuna kulalamika. Na korosho tunaona zinaisha mapema kwa sababu vifungashio vipo. Lakini wanaleta tena mbegu hizi. Hizi mbegu sisi tutafarajika nazo sana. Kwa hiyo nawapongeza sana chama kikuu. Sana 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 sana, nawapongeza kwa mtazamo wao ambao wamekuwa nao wa kutuinua na kutusimamia vyama vya ushirika. Zile mbegu kwanza soko, cha kwanza soko. Yaani wanunuzi hata kama hii kabla hajaanza mfumo wa stakabadhi ghalani, wenzetu tutasikia mbaazi zinanunuliwa 1800, lakini za kusini huko 1000 au shilingi 800 au 600. Kwa sababu na wenyewe walikuwa wanajenga hoja mbaazi zenu sio bora. Na sisi mtu mmoja mmoja tulikuwa tunashindwa, hata kama wewe ukisema ujitegemee, uende ukachukue mbaazi ambazo wanazolima kule kaskazini, bado soko zilikuwa hazitoshelezi kwa sababu wao unajua kitu kidogo kikiingia kwenye kitu kingi kinakuwa kimeharibika. Lakini kwa sasa hivi maana yake wanakuja kuziondoa zile mbegu ya zamani, zinakuja mbegu hizi. Kwa hiyo wanunuzi hawatakuwa na hoja tena ya kusema hii mbegu ni ya kaskazini, hii ya kusini. Kitu kama hicho.
Kwa hali hii, kwa chama chetu kikuu cha MAMCU, nimefurahishwa sana kuona na maono ya wakulima sisi mahitaji ambayo tunahitaji. Yaani kwa hali hii sema tu kwa sababu ni sheria ya ushirika, lakini mimi binafsi ingekuwa sheria tunayo mikononi, ningesema uongozi huu wa bodi naomba uendelee, lakini kwa sababu ya sheria. Lakini hata hivyo nadhani sisi wanachama wa chama kikuu tuwe na jukumu ya kuona kuwa wenzetu wamefanya vizuri, maanake mtu akifanya vizuri mwache tu apite. Nafurahishwa sana kwa sababu kuna changamoto nyuma, ndio maana nimetangulia kusema mimi na awamu kama mbili. Kulikuwa na changamoto ambazo kwa kweli zilikuwa haziepukiki, lakini baada ya uongozi huu nadhani changamoto zingine zote hamna, vifungashio vinakwenda vizuri, lakini pia hata katika malipo ya wakulima wenyewe bado yanakwenda vizuri. Mimi nawafurahisha, yani nafurahi kwa kiasi kikubwa. Kwanza kuona umuhimu wa kutuletea mbegu ambazo ni bora. Tulikuwa na mbegu zetu zile za asili ambazo zina mabaka, lakini pia zilikuwa zinakosa soko kipindi kile kabla hili zao halijaingizwa kwenye mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani. Lakini baada ya kuliona hili, nadhani mimi nafurahishwa sana, nafurahishwa sana kwa chama kikuu. Mimi niwaombe sasa, kama kweli sisi tuna mtazamo tulioanza zamani, changamoto tuliziona hizi, hii bodi mimi naomba tu ingekuwa tunapitisha chaguzi tuzifanye kama kawaida, kwa sababu ni sheria, lakini iwe inapita moja kwa moja ili tuone umuhimu wa sisi wakulima kuelewa kama hivi.
Tunawashukuru watu wa MAMCU kwa kutuletea mbegu bora, kwa sababu huku kwetu tulikuwa na mbegu ambazo zinashindwa yaani tunapata hela ndogo. Kwa hiyo tunawashukuru kwa juhudi zao kwa kutuletea hizi mbegu, na tunaomba hizi mbegu zituenee ili tuende tukapande ili na sisi tuweze kupata hela ya kutosha. Hizo changamoto za mbegu za kawaida, changamoto zake kwa sababu zile mbegu kwanza hazina soko zuri.
Ndio.
Kwa majina naitwa Constantine Francis Leula, ni meneja wa MAMCU tawi la Masasi na Nanyumbu. Kama tunavyoona hapa kwenye hili gari ni mbaazi ambazo zimetoka Babati na zipo hapa kwa ajili ya kuzigawa kwa wakulima. Tutakwenda kuzigawa kwa wakulima kwa dhumuni la kufanya kama ni mbegu, na tunazichukua kutoka Babati kwa maana kwamba tumeona wenzetu wana mbegu nzuri ya mbaazi ambazo zinatija kwa mkulima, zinazaa kwa wingi na zinajaa kwa wingi kwenye kilo, kwa hiyo zina ujazo mzuri kwa ujumla, ambazo mbaazi zinazopendwa sana na wanunuzi. Na kwa kuwa MAMCU tumeshaingia kwenye mfumo wa stakabadhi za maghala, hasa kwenye mazao haya mchanganyiko, kwa maana ya mbaazi, ufuta, Sasa na sisi pia tumeona kwamba tuagize mbaazi ambazo ziko bora, ambazo wenzetu wanauza kwa bei nzuri na zinakuwa kwa ufanisi, kwa maana ufanisi katika uuzaji uko vizuri pia. Sasa mbaazi hizi tutakwenda kuzigawa kwa wakulima. Wakulima wakaongeze uzalishaji, waachane na zile mbaazi ambazo tunazozitumia za kwetu za kawaida, kwa sababu zile zilikuwa na changamoto ya uzaaji. Kwa hiyo tuna imani kwa namna tunavyokwenda kuzigawa hizi mbaazi zitakwenda kuwa chachu kwa mkulima kuweza kuongeza uzalishaji, kwa maana kwamba kwa msimu unaofuata tunatarajia uzalishaji wa zao la mbaazi utaongezeka. Kama mwaka huu tulizalisha tani 11,000, imani yetu ni kwamba kwa msimu unaofuata yawezekana tukafikisha tani 20,000. Kwa hiyo tunapenda sana kuwapa rai kwa wakulima kwamba wakaongeze mashamba, kwa sababu MAMCU tutakwenda kutoa mbaazi ambazo zitakuwa ni mbegu kwao. Sambamba na mbaazi hizi mbegu ambazo tutakwenda kuzitoa kwa wakulima, lakini pia mbaazi hizi tutakwenda kuzitumia kwenye shamba la chama kikuu ambayo tayari mpaka kufika hivi sasa tumeandaa shamba hekari 500 ambayo tutakwenda kupanda zao la korosho, mbaazi pamoja na ufuta. Kama unavyoona hapa, ndugu mwandishi wa habari, tunalo hili trekta ambayo sasa hivi tunataka kupakia hizi mbaazi na kwenda nazo kwenye shamba la chama kikuu, na zipo mbaazi zingine ambazo tutakwenda kuzigawa kwa wakulima. Kwa hiyo sisi pia hatuko nyuma, tunakwenda kufanya majaribio ya kuzalisha kwa wingi, na ikiwezekana mwakani, mwaka unaofuata hatutanunua tena mbaazi kutoka kwa wenzetu, bali tutakuwa tunazigawa kutoka zile kwenye shamba ambalo tumeliandaa sisi wenyewe. Kwa maana tutagawa mbegu ya ufuta pamoja na mbegu ya mbaazi kutoka shamba ambalo la MAMCU tulioliandaa kwa msimu huu wa 22, 23, 24.